Jambo la pili mliniambia kwamba tupange mambo ya afya, si ni kweli? Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wako na kazi, watu wako na uwezo, watu wako na pesa, na ndio sababu hiyo watu milioni 8 peke yake walikuwa kwa NHIF. Leo kupitia mpango wa SHA tumeweka sheria mara nne. Leo hapa Kiharu, leo hapa Murang'a na Kang'ata gavana yuko hapa. Watu waliojisajili ndani ya SHA Murang'a ni watu 452,000, 452,000 people wamejiandikisha ndani ya SHA out of 1 million people. Na hawa watu wote in the last one year tumelipa pesa 2.2 billion shillings kwa hospitali za hapa Murang'a. And we are going to make sure ile mambo ya zamani ya kuuza shamba ama kuuza ng'ombe ili ulipe gharama ya hospitali, tumesema gharama ya hospitali ilipwe kupitia mpango wa serikali wa SHA, ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na usawa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Murang'a, mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize, si siku hizi mnasikia mahali fulani SHA imelipa 20,000, mahali fulani imelipa 50,000, mahali fulani imelipa 100,000, 500. Ni kweli ama si kweli? Ilikuwa inasemekana zamani. So.